Ubarikiwe. Twakupa sifa kuu Bwana, ubarikiwe. Twakupa sifa. Bwana, Bwana, twakupa sifa. Yes, Lord. Bwana, Bwana, twakupa sifa. Bwana, oh Bwana, ubarikiwe. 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 Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Mfalme wa amani, pokea sifa. Haleluya, mwadhimishe Mungu kwa maneno ya kinywa chako. Yeye anastahili. Hakuna aliye kama wewe. Hakuna aliye kama wewe Yesu. Mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Haleluya Yesu. Haleluya Yesu. Hakuna Mungu mwingine kama wewe Yesu. Hakuna jina jingine Yesu. Hakuna jingine, hakuna jina jingine tulilopewa Yesu. Unastahili, unastahili, unastahili Bwana kupokea utukufu, heshima. Hakuna aliye kama wewe Yesu.
Hakika Mungu wetu unastahili kupokea heshima na utukufu.
Kwa maana ulichinjwa na kwa damu yako kamnunulia Mungu, e Bwana, watu wa kila kabila, kila lugha, kila jamaa. E Bwana, ukatufanya kuwa ufalme wako na makuhani wako, tumiliki juu ya nchi, ili nchi ikuadhimishe, ili nchi ikuabudu, ili nchi ikutukuze. Nasi e Bwana tumesogea mbele zako asubuhi, tujiunge na mbingu za mbingu zako kukuadhimisha Mungu uliye hai, ya kuwa e Bwana wastahili kupokea utukufu na heshima na adhama na ufalme na usultani na enzi na mamlaka, maana hapana mwingine aliyechinjwa kwa ajili yetu. Sante kwa neema yako, sante kwa damu yako ulioimwaga Kalvari, e Bwana. Tuokolewe kwa damu yako, tufanye warithi wa ufalme wako. Tumesogea e Bwana mbele zako, ili Baba useme nasi. Tumejiachia mbele zako, ili Baba utulishe kombo lako la uzima. Tumetega kwako mioyo yetu, tushibishe kwa mkate wa uzima. Sante kwa ajili ya mtumishi wako, sante kwa wajoli wako, sante kwa madhabahu yako. Enzi na heshima ni za kwako e Bwana. Tamalaki na umiliki na utawale, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tuseme amen.
Unastahili Bwana kupokea utukufu, heshima, uweza. Unastahili Bwana. Tuseme wote, unastahili Bwana. Hallelujah, yes. Hallelujah, yes. Kupokea utukufu, heshima, uweza peke yako. Wastahili. Unastahili. Hallelujah, yes. Unastahili Bwana.
Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusalimiane mikono juu namna hii kabisa, ishara ya amani na kutakiana kila laheri asubuhi ya leo. Alafu msalimie jirani yako, mkaribishe, mwambie karibu nyumbani mwa Bwana. Na alifurahi waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana. Tupo nyumbani mwa Bwana na Mungu aendelee kututunza, kutuhudumia. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Karibuni sana katika ibada zetu za Morning Glory hapa Kariokoo, the School of Healing. Mungu ni mwema, anaendelea kututunza na kutubariki kila itwapo leo, na tusikie makofi mengi mengi kwa ajili ya praise team. Praise team, asante. Mungu awabariki, muendelee kumtumikia Bwana na Mungu aendelee kuwatunza. Tunamshukuru Mungu amekuwa mwema. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu. Sisi tulikuwa tumesafiri na kwenda Iguguno mpaka kwa Hazabe, na tunashukuru Mungu. Safari ilikuwa nzuri tangu Alhamisi, Jumaa, Jumamosi tumefanya huduma huko za vijijini, na tunashukuru kwa ajili ya mambo yote na ninyi ukarimu wenu kwa ajili ya chombo cha usafiri. Hatujaweka picha, tutawekea, mtaziona nyingi, na uongozi wa diocese ile umeshukuru sana Baba Askofu na msaidizi na viongozi wengine Ndio aliweka wakfu pikipiki ile, chombo cha usafiri, na baadaye sisi tukaelekea huko kwa Hadzabe, na imekuwa siku njema kwa sababu tulikuwa pia na ziara ya mkuu wa mkoa Rehema Nchimbi. Kwa hiyo tulikuwa naye na ikawa wakati mzuri, na wao walikwenda kwa mambo yao na sisi kwa mambo ya kanisa, lakini tukakutana huko. Kwa tunashukuru Mungu, ziara ilikuwa njema na wanashukuru sana, wanarejesha shukrani nyingi kwenu kwa jinsi ambavyo tumeshiriki, na kipekee hasa sisi wa ibada ya Morning Glory ndio ambao kwa sehemu kubwa tumenunua pikipiki ile. Kwa hiyo asanteni sana na Mungu awabariki sana sana. Niombe umshike mkono mwenzako, mwambie ubarikiwe na Bwana Yesu kwa utumishi wako mwema kwa ndugu zetu wa Hadzabe. Mbarikiwe sana sana. Wamemshukuru Mungu na hata askofu ameshukuru sana. Amesema wakati mwingine tunafikiria wafadhili wanatoka nje, kumbe tuko ndani humu humu, wanatoka Kariakoo, wanatoka Tanzania, wanatoka Dar es Salaam. Kwa hiyo imekuwa jema, na baraka zile ambazo askofu ameachilia basi ziwafikie na ninyi katika jina la Yesu. Shukrani zile alizotoa ziwafikie na ninyi katika jina la Yesu. Amezungumza mambo mengi sana, na hata ibada hii, na ibada hii imekuwa chemchemu ya mambo makubwa sana mahala pengi. Kuna ushuhuda mwingi unatembea katika nchi hii na mahala pengi pengi sana. Tunapokaa namna hii asubuhi, wengine wana ibada pia. Tuwaambie hilo kwamba wengine wana ibada pia. Kuna ushuhuda hizo, watu wanawaita wengine asubuhi, wanaunganisha kwenye hizi ni TV, inakuwa TV wanaunganisha. Kwa hiyo tunapoendelea hivi na wao wanaendelea na ibada. Kwa hiyo kumekuwa na hamasiko hilo ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa ni ibada ambayo imekuwa ya kipekee na Mungu aendelee kuitumia hivyo kwa ajili ya wengine na mahubiri yanayotolewa kwa ajili yetu na kwa ajili ya wengine. Kwa Mungu awabariki na Mungu awabariki na Mungu awabariki. Amen. Amen. Nashukuru sana. Tumerudi jana usiku na tumerudi na rafiki yetu mchungaji Daniel Mgogo, yeye alikuwa Dodoma, kwa hiyo tukakutana naye tukarejea wote, na yeye ana huduma hapa na mahala pengine. Kwa hiyo tunakukaribisha sana mchungaji. Karibu sana. Alikuwa Arusha Road, usharika wa Arusha Road pale Dodoma karibu wiki nzima, na tukipita tumesalimiana, na tukirudi hivi basi tumeambatana naye. Tunakukaribisha sana. Nitaje mambo mawili kwamba wiki hii tunajiandaa kwa ajili ya usiku wa wanandoa tarehe 30 kwenda tarehe 1. Kwa hiyo tujiandae kwa ajili ya hilo, usiku wa wanandoa. Tunawakaribisha sana sana, usikose kupata nafasi hiyo. Walimu mlitajiwa, mwalimu mchungaji Daniel Mgogo ni mmoja wapo, tutakuwa naye. Najua ana huduma nyingine, lakini tutakuwa naye na sisi wenyeji. Karibuni sana, tunaiandaa hiyo. Ni imani yangu wale wa misioni, mzee Katua, mnaendelea vizuri na Tenga. Kwa hiyo karibuni tarehe 30 jioni kuanzia saa 12 mpaka saa 6 usiku. Tunakaa hapa pia pamoja na Bwana sisi ambao tuko ndani ya ndoa. Karibuni sana sana kwa ajili ya hiyo. Ilikuwa tuna semina ya vijana, lakini tumeahirisha kwa sababu kuna semina kubwa inayoandaliwa na wenzetu wa Mana, Mwalimu Christopher Mwakasege, kuanzia tarehe 30 mpaka tarehe 1, semina ya vijana nafanyika huko Tanganyika Packers, na tarehe 2 ni semina ya wanaume inafanyika pia huko huko. Kwa hiyo badala ya kuweka semina hapa, tunawahimiza vijana washiriki kwenye hiyo semina ya Mwalimu Christopher Mwakasege ambayo inafanyika tarehe 30 na tarehe 1. Tarehe 2 ni semina ya wanaume. Sisi tulioko hapa wanaume, karibuni kwenye semina hiyo saa 8 mchana. Yeye atakuwa akizungumza. Huko ndio kukua, kuwekeza. Kuwekeza maana yake unashiriki. Kuwekeza kiroho tulizungumza hapa. Kuwekeza kiroho maana yake ni njia hiyo hiyo.
Napata chakula hapa na pale mahala ambapo unaona unakuwa kiroho, na Mungu aendelee kuwabariki. Na Jumapili najua dada yetu Swai Heaven Light ametualika, kwa hiyo karibuni kwenye uzinduzi wa albamu yake. Ni mtumishi mwenzetu, ametumika hapa, anatumika hapa na mahala pengine, na ni mwimbaji. Kwa hiyo ukipata nafasi Jumapili, karibu kwenye ibada, na ni ibada yetu ya kusifu na kuabudu. Ni ibada nzuri ya mwanzo wa mwezi na ya kumaliza mwaka pia. Kwa hiyo tunawakaribisha ninyi nyote kwenye ibada hii na matukio haya mengine yote. Tutawapa taarifa na matukio mengine ambayo yanaendelea. Sasa nisimalize muda, nimkaribishe mchungaji Daniel Mgogo ili atupe kipande. Karibu sana sana sana. Nashukuru mwinjilisti mchungaji Mwaisaka na wengine kwa huduma ambazo mmeendelea nazo hapa, na Mungu awabariki sana. Mchungaji, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Wanafamilia, haleluya. Kijana amerudi nyumbani. Tunamshukuru Mungu sana. Kama alivyosema baba, tulikuwa na semina mbalimbali huko mikoani, na nashukuru hata wakati wanatoa matangazo ya kunikaribisha pale kanisani walisema tuna mwalimu na mhubiri Daniel Mgogo kutoka Dar Kariokoo. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nikamwambia mchungaji, hamjakosea. Ni kweli natoka Dar Kariokoo ila naishi Mbeya. Kwa hiyo hawakukosea sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimerudi nyumbani. Hata jana wakati wananiaga wakasema tunajua unarudi nyumbani kwenu Kariokoo. Kwa hiyo nimerudi nyumbani. Msalimie jirani yako, mwambie amerudi nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Makofi mengi na vigeregere kwa Bwana Yesu. Kiukweli kwa wiki mbili ngapi hizi ambazo hatukuwa wote, niliwakumbuka sana. Na nilikuwa nawafuatilia kwenye mitandao, nashiriki ibada pamoja nanyi. Nikimaliza kuhubiri na mimi nakuja kushiriki ibada iliyokuwa inaendelea hapa. Rafiki zangu, haleluya. Amina. Bado tunaendelea na familia kwa sababu mwaka huu Mungu amenipa ujumbe kuhusu familia. Tumezungumza sana habari za baba na mama. Tumezungumza sana jinsi ambavyo amani ikikosekana kwenye familia, familia inasambaratika. Lakini tulibezi kwa watu wawili. Tulibezi kwa baba na mama. Tumeongea mengi sana. Mpaka watu fulani walikuwa wananiuliza hata mitandaoni, wanauliza kwa nini mchungaji unahubiri sana habari za familia? Nikawaambia kwa nini tunahubiri habari za familia? Kwa sababu moja tu. Huwezi kuwa na kanisa ambalo waumini wake hawatokani na familia. Kwa lugha nyingine rahisi, tunaposema kanisa hili ni muunganiko wa tukanisa tudogo tudogo tunatotoka wapi? Kwenye familia. Yaani huwezi kuwa na kanisa hivi ambalo halitokani na familia, haiwezekani. Hilo halitakuwa kanisa. Basi itakuwa labda soko la Kariokoo, na lenyewe huwezi kupata soko la Kariokoo ambalo pia halitokani na wana familia. Kwa hiyo familia ndio sosi ya kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapokomaa na familia, kwa lugha nyingine tunalitengeneza kanisa. Miaka mingi iliyopita tulikuwa tunahangaika na matawi, lakini tulisahau haya matawi yanatokana na nini? Na shina. Na shina na mizizi ndio familia. Hasa zikawa zimeharibika, alafu tunashangaa matawi yanazidi kukauka. Hatuelewi kwa nini matawi yanakauka. Kumbe huku kwenye shina kuna mdudu. Kuna mdudu anakula, anatafuna Mwisho tunaona miti, matunda tuliyoyatarajia hatuyaoni, majani mazuri hatuyaoni. Kumbe kwenye shina kuna tatizo. Ndio maana tumeandaa mafundisho sasa yanayozama kwenye shina ili tushughulike na hizo familia. Zikishapona, kanisa zima limepona. Haleluya. Kule kwenye familia, kwenye mizizi kukikaa sawa sawa, kanisa lina amani. Lakini kama kwenye mizizi kule hakujakaa sawa, hatutakuwa na kanisa. Tutakuwa na watu ambao wanakuja hapa kanisani kutoa stress. Tutakuwa na watu ambao wakiwa hapa wanaimba, wanalia, tunafikiri wamezama kwa Mungu, kumbe analia kule nyumbani mambo ni mpaka anafika mahali anasema Mungu, tunafikia namulilia Mungu, kumbe analia familia yake kule mambo ni magumu. So nakumbuka kile kisa cha yule mama aliyeibiwa beberu. Yule mama aliyeibiwa beberu, beberu wake akaibwa, alikuwa ndo huyo huyo, kabebwa na majambazi wakaenda naye. Sasa amefika kanisani, mhubiri yuko mbele na yule mhubiri amefuga ndevu. Mnaita nini? Mzuzu? Amefuga mzuzu, yani ana ndevu zile ndevu zile zenyewe zile. Sasa mama anasikia mhubiri anahubiri namna hii, mama analia. Baba yule mhubiri alifikiri mama anaguswa sana na mahubiri anayohubiri, kiasi kwamba ilipofika mwishoni akampoint akasema, wewe mama, tuonane ofisini. Akifikiri labda atakuwa na toba kwa sababu ameguswa na mahubiri, ameguswa na mafundisho. Alipofika ofisini yule mama kumuona tena, ndio machozi akaongezeka. Akamwambia, mama, kuna tatizo gani? Akasema, padri, nimeumizwa sana. Akasema, kwa nini mama, umeguswa na mahubiri? Akasema, hapana, hata ulichokuwa unasema hata sijasikia ulimaanisha nini. Lakini nyumbani kwangu nilikuwa na beberu ameibwa usiku wa leo, kwa hiyo nikiona ndevu zako nakumbuka beberu wangu, kwa hiyo ndevu zako zinanikumbusha machungu. Kwa hiyo padri alifikiri jamaa anavutiwa na mahubiri, kumbe ndevu zinafanyaje? Zinamkumbusha beberu wake. Kwa hiyo mama amekuja kanisani ana stress, ana mawazo ya kuibiwa nini? Beberu. Kwa hiyo wakati analia mpaka wenzake wakawa wanasema, aisee, mbona mahubiri ya kawaida lakini yamemgusa mama. Kumbe mama hata hasikii kinachohubiriwa pale. Kwa hiyo maana yangu ni nini? Maana yangu, kama kwenye familia kutakuwa na matatizo, hatutakuwa na kanisa. Tutakuwa na watu ambao wanakuja kanisani ili angalau wapunguziwe msongo wa mawazo unaotokana na nini? Kwa hiyo naweza tukawa tunahubiri hapa, tunafikiri mtu anatikisa kichwa, anaelewa neno, kumbe anasema yani 200,000 zangu amebeba. Kwa hiyo kule nyumbani kumbe mambo yako vibaya. Tunafikiri mtu neno linamgusa, kumbe hasikitiki neno linavyomgusa, anasikitika mtoto wake ameiba TV, ameiba sabufa, amebeba vitu mbalimbali, vimefika mahali vimemuondolea amani. Kwa hiyo tuko naye kanisani, lakini mawazo yote yako wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo safari hii tutakuwa na kasomo kadogo kanakosema, nafikiri mmekiona kichwa Bado hakijawekwa pale. Haya, tuko na mtaalamu yuko hapo, msijali. Bwana Yesu asifiwe. Tuna kichwa kidogo kinachosema malezi mabaya kwa watoto huharibu nini? Familia nani? Kwa sababu hivi vitu viko vyote pamoja, na tutachambua kitabu kile cha kwanza cha Samueli. Kwa sababu ya muda wetu tutachambua kwa siku ambazo tutakuwepo, tuchambue angalau milango minne ya mwanzo ya kitabu cha kwanza cha nani? Cha Samueli. Leo tuanze na mlango ule wa kwanza. Na mlango wa kwanza uwakilishwe na mistari michache kuanzia 24 mpaka 20 na ngapi? 28. Ile mistari inasema, naye alipokuwa amekwisha kumwachisha maziwa, akamchukua pamoja naye Na ng'ombe watatu na efa moja na ya unga na chupa ya divai, akamleta nyumbani kwa Bwana huko Shilo. Na yule mtoto alikuwa mtoto mdogo, na wakachinja huyo ng'ombe, wakamleta mtoto kwa Eli. Akasema, e Bwana wangu, kama ishivyo roho yako Bwana wangu, mimi ndimi yule mwanamke aliyesimama karibu nawe hapa nikiomba Bwana, nikimuomba Bwana. Nilimwomba nipewe mtoto huyu, Bwana kanipa dua yangu niliyomuomba. Kwa sababu hiyo mimi nimempa Bwana mtoto huyu, wakati wote atakaokuwa hai amepewa Bwana, naye akamwabudu Bwana huko. Hizi habari sio mpya, ni habari ambazo tumezihubiri sana. Habari za Hana, habari za Penina, habari za Elikana tumezihubiri sana. Lakini leo nataka tupate somo moja ambalo tutakuwa tukiendelea nalo, lenye kichwa kinachosema malezi mabaya kwa watoto huharibu familia na kanisa. Kwa nini familia na kanisa? Kwa sababu tumesema huwezi kulitenga kanisa na nini? Na familia, wala huwezi kuitenga familia na kanisa, kwa sababu hao wako pamoja. Sasa leo nataka tuweke utangulizi tu, alafu kesho tutaendelea. Habari hizi wote tunafahamu ya kwamba huyu mzee Elikana alikuwa na wake wangapi? Wawili. Alikuwa na mke Ana na nani? Penina. Na Biblia inasema Mungu alimjalia Penina kupata watoto, Ana alichelewa kupata watoto. Na Biblia inasema alikuwa akizomewa sana na mwenzake huyu. Lakini pamoja na hayo, mume wake Elikana alikuwa na akili timamu. Unajua wakati mwingine niliwahi kusema kuna advantage kuolewa na mwanaume mwenye akili. Lakini mama, utakuwa na mzigo mzito kuolewa na mwanaume ambaye, siwezi kusema hana akili kwa sababu atakuwa mwanaume mwenzangu, lakini niseme tu, yani kuolewa na mwanaume ambaye hazitoshi. Sasa huyu alifanyika faraja kubwa kwa mke wake. Wakati anaumia, anasikitika, wakati mwingine mpaka anakosa kula chakula. Sikiliza maneno aliyokuwa anamwambia mwanaume mwenye akili. Akamwambia, mke wangu, yani wewe unasikitika kwamba hatujajaliwa kupata watoto? Akasema, hivi hujui mimi ni zaidi ya watoto 10? Yani wewe kuwa na mimi ni zaidi ya watoto wangapi? 10. Kwa hiyo uko na mimi, uko na mtu muhimu sana. Na kweli alifanyika faraja kwake. Ni wanaume wachache wanaokuwa faraja kwa wake zao. Wachache. Narudia tena, wachache. Inawezekana hujanielewa. Wachache. Few. Amen. Mwambie jirani yako ni wanaume wachache. Kama uko karibu na mwanaume huyo, mwambie wewe ni miongoni mwa hao wachache. Wanaume, haleluya. Wanaume miongoni mwa tulio wachache wenye akili, punga mkono. Akamtia moyo. Lakini Mungu akasikia kilio cha huyu mama. Akasikia hiki kilio, akamzawadia mtoto. Biblia inasema alipopewa kale katoto, akajua katoto kametoka kwa nani? Kwa Bwana. Biblia inatuambia akakachukua kale katoto, ni habari ndefu. Akakachukua kale katoto baada ya kuacha maziwa, akakaleta madhabahuni. Akasema, Bwana, ulinipa huyu mtoto, natamani akue kwenye madhabahu yako kwa sababu ametoka kwako. Kwa hiyo Kasamueli kakakulia mikononi mwa kuhani, kakiwa madhabahuni. Pointi yangu kubwa hapa ambayo nataka uishike kwenye somo hili. Ninajua wengine tumestruggle sana kuyafahamu mambo ya kiroho kutokana na familia tulizozaliwa. Wengine wetu hapa usiwaone ni watu wa kiroho, viwango viko juu, ni neema ya Mungu tu mpaka umefika hapo. Unakubaliana nami kwamba mchungaji, mazingira niliyozaliwa mimi Mungu tu anajua. Baba yangu aidha alikuwa mganga wa kienyeji, baba yangu aidha alikuwa mtu wa matambiko, baba yangu aidha alikuwa cha pombe, pombe na yeye. Sikuwahi kukaa na baba akiwa na akili timamu jioni. Yaani umeishi na baba mlevi wakati wote. Jioni ukitoka shule humkuti, yuko kilabuni. Akirudi yuko mbwi, mpaka unashindwa kuelewa hivi baba yangu ni wa aina ipi, unashindwa kumsoma. Unakuja kumuelewa labda weekend kwamba kumbe baba kuna wakati anakuwa na akili timamu. Alafu huyo ndio baba yako, ndiye aliyekulea. Umelelewa kwenye malezi hayo. Wengine tumelelewa kwenye mama na yeye kalikuwa cha pombe, mpika pombe. Kwa hiyo kazi mlionayo ni kuosha mapipa, ni kuosha maplastiki, ni mapombe mapombe. Wakati mwingine unaenda mpaka shuleni nguo zina machicha. Ndio malezi magumu tuliokulia. Wengine tumekulia kwenye mazingira magumu. Yaani wewe ulikuwa ndio refari wa kuamua ngumi za baba na mama. Zikianza kupigwa unasimama katikati na utoto wako, baba acha, mama acha. Unajaribu kuvuta huyu, uwezo huna, unaamua kesi za wazazi wako. Hebu niambie kisaikolojia ulikuwaje? Unamwona kabisa baba kapiga mama, madamu yanatoka. Wewe ndio unachukua kitambaa unasema pole mama. Malezi uliyokulia ni ya shida. Mpaka leo tuko na wewe hapa, ni neema ya Mungu. Ni neema ya Mungu. Mpaka tuko na wewe hapa, unaabudu, unasifu, unashangilia neno. Ni neema. Mazingira yalikuwa hayakuruhusu wewe kuwa kanisani, mpaka leo tunakuona hapa. Kama si Bwana Israeli na aseme sasa. Kama si Bwana Israeli, hebu rudisha nyuma mawazo, rudisha nyuma mazingira uliyokulia. Wewe ndio ulikuwa unamwashia sigara baba yako. Kawashe sigara. Sasa unaenda unawasha au unataka kuona kama imekolea, na wewe unavuta kidogo, halafu unampelekea. Yaani wewe ndio anakutuma ukachukue mapombe kilabuni, unanunua, unasema sasa ni zikafike hivi hivi, na wewe unaonja kidogo, unaipeleka nyumbani. Wewe ndio, yani mambo makubwa ya ajabu. Tumekulia mazingira ya kutisha. Mwangalie jirani yako huyo, mwambie ni neema tu tunakuona hapa kabisa. Mazingira yalikuwa hayaturuhusu, malezi tuliyokulia yalikuwa ya ajabu. Tumekuja kukutana na injili mitaani, tumekuja kukutana na injili ukubwani. Shetani amekuchakaza we, amekukongoroa, ndio ukakutana na injili imekutengeneza. Leo tunakuona unang'aa, lakini umekutana nayo uchochoroni, kule nyumbani haikuwepo. Ingekuwa ni elimu, tungesema kuna watu wengine wana kiroho cha QT. Wana kiroho cha QT, yani kiroho cha ambacho amekitafuta akiwa mtu mzima. Yani umewahi kukutana na yale masomo ya QT? Wangapi wanafahamu? Yani yale unasoma ukiwa mkubwa. Form 1 sijui nini mwaka mmoja, sijui form 1 na form 2 miaka miwili. Alafu tena 3 na 4 miaka miwili. Yani unasoma una watoto, unasoma mtu mzima, unasoma mpaka vitoto vinavyokufundisha vinashindwa hata kukukemea, maana mzee mzima unatafuta elimu ukubwani, wanakuvumilia hivyo, elimu ya watu wazima. Kuna watu wengine hata kiroho chako wewe ni cha utu uzima, yani umekikuta ukubwani. Maombi umejifunza una watoto 6, maombi umejifunza una mke na watoto, maombi umejifunza una familia tayari, hata kusoma Biblia umeanza kujifunza ukubwani. Lakini makosa sio ya kwako, malezi uliyokulia yalilazimisha uwe hivyo.
Sasa pointi yangu ya somo hili ni nini? Pointi yangu ni kwamba kama wewe ulikuwa kwenye mazingira magumu na sasa umemjua Mungu, usiwafanye na watoto wako nao wakulie malezi kama yale. Wewe ulihangaika, wewe uliteseka, wewe uliishi maisha magumu, ashukuriwe Mungu, vitoto vinazaliwa, wewe unamjua Mungu sasa. Vitoto vinazaliwa kutoka kwako, wewe unaijua Biblia, unajua maombi, unajua na pepo ni nini, mizimu ni nini, nguvu za giza ni nini. Na hapa Mungu wetu abarikiwe kwa sababu tunapata masomo ya kila namna. Kweli kabisa wana Kariakoo. Ndio maana siku moja nilisema kama unahudhuria Morning Glory hapa na maisha yako hayajabadilika, itakuwa sasa sikio la kufa haliwezi kusikia dawa. Kwa sababu unajua kuna madhabahu zingine watu wanakuwa na kwashakoo ya kiroho kwa sababu wanakula chakula kile kile kutoka Januari mpaka Disemba. Yaani mpishi ni yule yule, mapishi ni yale yale. Mpaka wanafika mahali kama ni ugali ni ugali kutoka Januari mpaka Disemba. Kama ni wali ni wali kutoka Januari mpaka Disemba. Maana mhubiri ni huyo huyo, madhabahu ni yake. Hataki kuona mtu anaingia hapo. Lakini baba yetu anatupa diet ya msosi kila wakati. Mnakula mihogo, hamujamaliza yamekuja mahindi ya kuchoma, hamujamaliza imekuja pilau, hamujamaliza umekuja ugali, hamujamaliza imekuja hiki. Yani analeta msosi. Mwangalie jirani yako, mwambie kama una kwashakoo kapime minyoo. Ndio, kama una kwashakoo ya kiroho ukapimeni minyoo ya kiroho. Kuna inanyonya chakula chako. Unashindwaje kunenepa kwa misosi kama hii? Unashindwaje kunenepa kiroho? Tuna wahudumu wazuri wanaoandaa chakula msosi praise. Wanatuandalia, wanatupa vitu vinatupa appetite. Unajua hapa hata kama ulikuwa hujajiandaa vizuri, praise wakimaliza kuimba ujumbe tayari. Alafu bado mtu awe hapa, uwe hapa, hujui kuomba, hujui kusoma Biblia, hujui kuabudu, hujui chochote. Hiyo sasa itakuwa ni habari nyingine. Hiyo kwa kweli itakuwa nyingine. Mwambie jirani yako hiyo itakuwa habari nyingine sasa. Hiyo sasa itakuwa habari nyingine. Yaani utataka kutengeneza historia nyingine kama ile ambayo ilitengenezwa mwanzoni kwamba shetani alianza kuwa muovu akiwa mbele za Mungu. Hiyo nayo ni habari nyingine eti. Yaani unakuwa muovu ukiwa kwenye kiti cha enzi. Hiyo nayo ni habari nyingine eti. Yaani shetani anaamua kuwa muasi, muovu, mtenda dhambi akiwa kwenye kiti cha hivi. Angekuwa kama sisi tulio mbali na Mungu tunamtafuta kwa imani, angekuwaje? Yuko hapo live na Mungu bado anakosea. Sasa angekuwa kama sisi ambao tumepakana na majirani waovu, sio wafanya biashara waovu, kila kona waovu, paka konda, mnaanza na matusi mnashuka nayo. Paka na ndio mazingira tunayoishi. Lakini bado tunajitahidi kuwa watakatifu. Sasa shetani mbele za Mungu mwenyewe. Hiyo nayo ni habari nyingine eti. Sasa na wewe utakuwa umetengeneza habari nyingine mpya kwamba uko kwenye kisima cha mahubiri, cha mafundisho, cha maombi, cha watu kuabudu, alafu bado hakuna mabadiliko. Mwambie jirani yako hiyo nayo itakuwa mpya. Haleluya. Unajua inachekesha kumkuta mtu yuko mtoni alafu mchafu. Yupo mtoni alafu mchafu. Wenzake wanatoka mbali, wanaoga, wanatakata, ye yuko hapo. Ndio maana nisema siku moja kuna watu wako mbali wanasikiliza tu kupitia YouTube, wanasikiliza kupitia mabando yao, wanabadilika kiroho. Alafu wewe hutumii bando, uko hapa live.
kusitokee mabadiliko. Kwa hiyo pointi yangu ni nini ambayo tutaendelea nayo kesho? Pointi yangu ni kwamba wewe ulikulia mazingira magumu, hebu warahisishie watoto wako maisha ya kiroho, kwa sababu wako mikononi mwa mtu ambaye anauelewa wa mambo ya kiroho. Wewe unauelewa mpana, umefundishwa, umefunguliwa, fahamu zako zimefunguliwa. Tunataraji kuona watoto wako wanaokuwa katika Bwana wenye roho ya Mungu ndani, maana vimezaliwa na mtu mwenye roho ya Mungu ndani, vinalelewa na mwana maombi, vinalelewa na mwana morning glory, vinalelewa na mtu ambaye amejaa neno. Tunataraji hilo neno utaliachilia kwa watoto wako, hayo maombi utaambukiza kwa watoto wako, ili baadaye yaje yaseme maneno kama aliyosema Paulo kwa Timotheo. Akamwambia Paulo, imani ulionayo si shangai, kwa sababu ilikuwepo na kwa bibi yako Sintike, akamwambukiza baba yako, na baba yako akakuambukiza na wewe. Leo umekuwa kifaa katika nyumba ya Bwana, hakijaota hivi hivi. Wako watu waliokimwagilia tangu zamani. Wako watu ambao umezaliwa. Tunatamani kuwe na advantage ya mtoto kuzaliwa kwa mwana morning glory. Vitoto vifike mahali viseme na kushukuru Bwana kunitoa kwa baba huyu mwana morning glory. Nimeyajua maombi, nimelijua neno, nimejua nini. Ni kwa sababu baba akifundishwa kule na sisi anakuja kutuambukiza. Vitoto vinakuwa kwenye mazingira rahisi kwa sababu vimerahisishiwa, vimezaliwa kwenye familia ya mtu mwenye akili ya kiroho. Tusimame. Tusimame. Shike mkono jirani yako. Omba neema ya Mungu iwe juu yake, juu ya malezi ya watoto wake, juu ya malezi ya watu wanaoishi pale nyumbani, juu ya malezi ya watu wanaomzunguka, juu ya malezi ya watu wanaomtegemea, juu ya malezi ya watu ambao wako tayari kufundishwa na yeye, kulelewa na yeye. Kesho tutaendelea vizuri, lakini kwa utangulizi huu, hebu muombee jirani yako. Omba kabisa kwa dakika moja hii. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, tunatamani tuwe na malezi mema, tunatamani tuwalee watoto wetu, tunatamani watoto wetu wakue katika neema hii, wakikujua wewe, wajue uwezo wako, wajue nguvu zako, wajue mamlaka yako, wajue uwepo unaowepo Yesu kiwa katikati yetu. Yesu, tujalie, tuambukize watoto wetu imani tulionayo, imani ya kiroho, imani ya kukuabudu wewe. Yesu tusaidie. Tumesahau familia zetu, tumesahau watoto wetu, tumesahau Bwana. Tunafanya mambo mengi, tuko busy na mambo mengi, tuko busy na shughuli mbalimbali, tumesahau watoto wetu, tumewacha nyuma, tumewacha nyuma. Yesu tukumbushe, tuanze safari ya kiroho na watoto wetu. Yesu tujalie, tujalie mwaminifu, watoto walete ushuhuda katikati ya familia zetu. Yesu tusaidie, saidia maisha yetu, saidia maisha yetu, ili tukauone utukufu wako katika jina lako Yesu Kristo. Wana wa Mungu tuseme amen. Wana wa Mungu tuseme amen. Hebu chukua sadaka yako sasa. Chukua sadaka yako sasa, tumwombe Mungu juu ya sadaka hiyo. Mungu wetu na Baba yetu, wewe ni Bwana, sisi tu watoto wako. Tunasema mara nyingi tukiwa mbele ya kiti chako ya kwamba hatutachoka kukutolea sadaka zetu, kwa sababu na wewe hujachoka kutubariki, hujachoka kutulinda, hujachoka kubariki biashara zetu, hujachoka kubariki familia zetu, hujachoka kubariki miradi tulionayo, hujachoka kutupigania, hujachoka e Bwana. Kwa kuwa wewe hujachoka, na sisi hatutachoka kukutolea. Wakati wote tutakuja mbele ya madhabahu tukiambatanisha na sadaka zetu. Tunaomba uzipokee zikafanyike ulinzi na ufunguo wa maisha yetu, ulinzi na ufunguo wa biashara zetu, ulinzi na ufunguo wa familia zetu. Tukakuone Bwana ukiwa pamoja nasi, katika jina la Yesu Kristo Baba tumeomba. Wana wa Mungu tuseme amen. Wana familia tuseme amen.
Amen.
Asante, naomba unyoshe mkono wako juu, pokee baraka asubuhi ya leo kwa ajili yako na kwa ajili ya familia na watoto. Pokeeni baraka za Mungu ninyi nyote mnaomtegemea.